Maombi yaletayo mpenyo ama upenyo. Ni vizuri tujue kwamba sio kila maombi ambayo yanajibiwa, sio kila maombi ambayo yanasababisha mbingu isikie unasemaje. Na upenyo wako unategemea mbingu kukubaliana na wewe. Your breakthrough is dependent on how heaven responds to you. Kwa hivyo ninakuomba usikilize huu ujumbe vizuri, alafu tumwamini Mungu kwamba mwezi huu utakuwa hakika ni mwezi wako wa breakthrough. Kitabu cha Yakobo sura ya 4, Yakobo sura ya 4 kuanzia huo mstari wa 3. Tusome huo mstari wa 3. Kitabu cha Yakobo, James chapter 4 and verse 3. Kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 3, Biblia inasema hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitu ukasukumwa na hitaji fulani ukalipa pray. Na tuna watu wengi ambao wameomba sana. Wapo watu ambao wameomba vitu vingi na Mungu wala hajawajibu. Na katika mwezi huu wa breakthrough causing prayers ni vizuri tukae mkao kwamba ukiomba unapata majibu. Can you imagine namna maisha yako yanaweza yakawa ikiwa kila ombi unaloomba Mungu anajibu? Unaomba fedha, Mungu anakupa. Unaomba familia, Mungu anakupa. Unaomba akupeleke nje ya nchi, mlango unafunguka. Unaomba kwamba unataka uwe na kampuni yako, Mungu anafungua mlango. Unaomba kwamba zipo laana nyumbani kwenu na ungependa uepushwe, inakuwa. Can you imagine maisha yako yatakuwa ni maisha ya namna gani? Kwa hivyo ninaamini kwamba leo tunapolaza msingi, kwa sababu leo nitakuwa tu ninalaza msingi, huenda nikasema mambo mengi sana. Kwa hivyo uwe makini na uyapokee yote, ili tunakoelekea uweze kuwa na maisha ya maombi yenye majibu. Katika Biblia wapo watu wakubwa ambao waliomba na maombi yao hayakujibiwa. Kwa mfano, ukiangalia Wafalme wa Kwanza sura 19 na mstari wa 4, unasikia mtu kama Eliya ni nabii ambaye alikuwa anaomba moto ushuka na moto unashuka. Ni nabii ambaye alikuwa anaombea mtu amefariki anafufuka. Lakini yapo maombi aliomba na Mungu hakujibu. Biblia inasema aliomba baada ya kuwa amehangaishwa sana na huyu mwanamke anaitwa Yezebel, na Yezebel akawa amemwahidi kesho anakwenda kumuua. Baada ya hapo Yeremia akakimbia, kaenda kakaa chini ya mti fulani, alafu akainua ombi kwa Mungu. Akasema, Mungu, mimi ninachotaka ni kwamba uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Ameomba kifo, anataka afe, amekosa nguvu ya kusonga mbele, amekosa nguvu ya kuendelea kupambana, na anaona sasa jibu ni mauti. Kwa hivyo anamuomba Mungu, lakini Biblia inasema badala ya Mungu amjibu, akatuma malaika akiwa na chakula amlishe. Unaweza ukaomba maombi na Mungu asiyajibu. Unaweza ukamwambia Mungu afanye kitu na asifanye, kwa sababu kuna kanuni ambazo unabidi uzingatie ili Mungu aweze kuheshimu maombi yako. I am praying that this month, most of you, if not every one of you, every prayer that you pray this month, utapata matokeo kwa jina la Yesu Kristo. Ukiangalia Daudi katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 16, naye Daudi tunaona kwanza anafunga na anaomba. Naomba kwamba mtoto aliyempata na Bathsheba asifariki. Alikuwa ameumwa na akaamini uponyaji, akaomba, akafunga, lakini bado yule mtoto alifariki. Inawezekana ukawa na a legitimate need. You pray legitimately and still God does not answer that prayer. Kwa sababu zipo kanuni ambazo Mungu anazingatia katika kujibu maombi. Kuna Musa. Tunamfahamu Musa ni mtu ambaye walikuwa wanakaa na Mungu siku 40, wanaongea mlimani 40 times 3. Amekaa na Mungu, lakini bado tunaona na yeye maombi yake hayakujibiwa. Katika Kumbukumbu la Torati 3:23 hadi 24 tunasikia Musa anamsihi Mungu, anamuomba Mungu, naomba tu niruhusu nifike Kanaani angalau. Kwa sababu Mungu alimwambia hautafika kule. Anamuomba Mungu kwamba tafadhali, tafadhali, nimetoka mbali, nimetoka Misri, nimeleta hawa watu, usiruhusu nifie hapa, niruhusu angalau nifike ile nchi ambayo nilikuwa natamani. Na maandiko yanasema kwamba Mungu alimwambia hapana, sitakusikiliza. Kwa hivyo kuna maombi na legitimate desires, valid aspiration, valid desires unaweza ukazileta kwa Mungu na bado Mungu asijibu, kwa sababu zipo kanuni ambazo tutakuwa tunaziangalia katika mwezi huu kukusaidia ili ukiomba unapata majibu. Tunafahamu wajina wangu Apostle Paul katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 8 na mstari wa 9, na yeye aliomba mara tatu. Alikuwa na mwiba katika mwili wake uliokuwa unamsumbua. Wanatheolojia mpaka wa leo hawajakubaliana ule mwiba ulikuwa ni kitu gani. Wengine wanasema ni kwa sababu katika uzee wake alianza kupofuka. Wengine wakasema ule mwiba ulikuwa sijui alikuwa na matatizo fulani fulani ya kiafya ambayo yalikuwa yanamsumbua na kadhalika. Mara wengine wanasema sijui alikuwa amepooza na kadhalika, na macho hasa wengi wamekubaliana masuala ya macho, kwa sababu kwenye kitabu cha Wafilipi wanasema wako radhi wampatie macho yao. Kwa hivyo wengi wanatheolojia wanasema kwamba alikuwa na matatizo ya macho. Kwa hivyo tuassume basi alikuwa na shida ya macho, akamuomba Mungu, akamuomba Mungu mara tatu, na Mungu akamwambia neema yangu inakutosha, maana hiyo hali sitaishughulikia, lakini kuna kitu ambacho nitafanya tofauti na kile ambacho umeomba. Kwa hivyo tunaona it is true, unaweza ukaomba na Mungu asikujibu, kwa sababu Mungu anajua zaidi ya unavyojua. Ukiangalia Yesu Kristo mwenyewe ambaye aliombea wagonjwa wakapona, alitoa mapepo, vipofu waliona, wafu walifufuka, lakini lipo ombi aliomba na Mungu hakujibu. Luka 22 mstari wa 42, naye aliomba akasema, Baba niondolee hiki kikapu, hiki kikombe, kumradhi, hiki kikombe niondolee, lakini akasema ila isiyo mapenzi yangu bali mapenzi yako. Tunajua Mungu hakuondoa kile kikombe. Pia tunamjua Yeremia naye. Yeremia katika kitabu cha Yeremia 7 mstari wa 16, tunajua Yeremia alikuwa na mzigo wa kuombea nchi yake, alikuwa na mzigo wa kuombea watu wake, na Biblia inasema Mungu akamwambia kwamba wacha kuombea hawa watu, wala usilie, wala usiwaombee, wala usifanye maombezi yoyote, kwa kuwa mimi sitakusikiliza. Sasa ukiwa nimekupatia mifano 6 ya watu ambao walikuwa na mahitaji halisi, wanamuomba Mungu, lakini Mungu hajibu. Mungu hajibu yale maombi ambayo wanaomba. Ni kitu gani ambacho kinasababisha kwamba Mungu asijibu na amesikia wanahitaji? Kumbukeni, huu ni mwezi wetu wa breakthrough causing prayers. So ninatamani tuweze kuangalia ili tujue namna ya kuomba in a way God will answer. Kwa wale ambao mumejibiwa maombi, you know how sweet it is. Ninajua wengi wenu mumewahi kumwomba Mungu jambo moja ama lingine akakujibu, na unajua furaha inayoletwa na kujibiwa kwa maombi. Tatizo lilopo, kama vile tumesoma Yakobo 4 mstari wa 3, kwamba tunaomba ndiyo, lakini maombi huenda yasiji. Ni kitu gani kinachotokea kwa huyo ambaye ameomba halafu majibu hayaji? Moja ya vitu hatari ambavyo vinazaliwa mtu akiomba halafu apokee majibu ni moyo wa kuwa na mashaka, doubts and unbelief. Huwa ninasema hivi, the breeding ground of doubts and unbelief is unanswered prayers.
Ukiomba haujibiwi, uombe tena usijibiwe, na tena usijibiwe. Pale ni rahisi sana ukashindwa kuamini ahadi za Mungu. Ni rahisi sana kutokumwamini Mungu anakujali. Ni rahisi sana ufikirie kwamba kuna dhambi ndani yako ama kuna matatizo fulani ambayo yanakufanya Mungu anakuignore. Lakini tutakuwa tunaangalia siri hizo na kanuni hizo kwenye Biblia za kukusaidia kwamba unapoomba unaomba kwa namna fulani ambayo majibu yatakuja. It is my prayer, kila mmoja wenu ambaye amekuwa discouraged, ambaye amekuwa na mashaka kwa ajili ya kutokujibiwa maombi, katika mwezi huu upokee uponyaji wako. Upokee uponyaji wako kwa jina la Yesu. Kabla hatujaendelea zaidi, kwanza to find out what is breakthrough. Tunaposema breakthrough, breakthrough ni kitu gani? Ni kitu gani? Tuna maana gani? Ili utakapoomba na upate breakthrough, uelewe kweli breakthrough imefika. Kitu cha kwanza ni vizuri tujue kwamba to have breakthrough is to experience ease of achieving a goal. Ni kupokea malengo yako kwa wepesi. Kukua na upenyo ni kufikia malengo yako kwa wepesi. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9 inasema, kwa maana mlango mkubwa mkuu, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. A great and effectual door is open unto me, and there are many adversaries. So unaona mlango ni mzuri, lakini kuna upinzani. Sasa upenyo ni kwamba upinzani unaondoka, resistance inaondoka, unapata sasa mambo yako yanatokea kwa wepesi. Kuna wengine wenu ili mpige hatua moja tu hivi, mnapambana, unapambana, unapambana, unatumia nguvu nyingi sana, unajidhabihu kweli kweli ili uweze kusonga mbele. Ina maana wewe hauna breakthrough. Breakthrough ikiingia ni kwamba una achieve hayo mambo kwa wepesi, sweatlessly, without struggle, without stress. Kuna watu ambao wanapokea ushindi, lakini by the time wanapokea ushindi wamechoka hivi kwamba hawezi hata wakacelebrate kile kitu ambacho wamekipata, kwa sababu wamepambana, wamepambana. Ni kana kwamba ni kama hao wanariadha wanakimbia, wanakimbia, wana win gold, lakini anaanguka hapo. Amekuwa yeye ndiye mshindi, lakini ametumia nguvu nyingi, hana wakati wa kucelebrate. Breakthrough ni kwamba unatimiza malengo yako kwa wepesi. It is my prayer, yeyote ambaye amekuwa kistruggle kufikia kitu, kwamba lazima uhangaike, lazima ulie sana, lazima ujitetee sana, lazima uingie gharama sana, katika mwezi huu ninaomba breakthrough ilocate your life in the name of Jesus, uanze kufanya mambo kwa wepesi. Haleluya. Kuna mtu anataka kujifungua mtoto lazima awe na leba ya muda mrefu, hatimaye anafanyiwa operation. Kuna mtu kupiga hatua moja lazima gharama iwe nyingi. But this month I pray the end of all those struggles over your life in the name of Jesus. The end of that struggle has come for you in the name of Jesus. Number two, maana ya pili ya upenyo, it's to overcome battles. It is to overcome resistance. It is to overcome battles. Mambo ya Nyakati wa Pili 14 na mstari wa 7. Mambo ya Nyakati wa Pili 14 mstari wa 7. Ukisoma pale utasikia, because we have sought the Lord our God, we have sought him, and he has given us rest on every side. So they built and prospered. Nimesema 2 Chronicles 14 verse 7. So unaona kwamba Mungu aliwasaidia, waliomba Mungu akawasaidia kwa kuwa walimtafuta. Biblia inasema akawapatia rest. Akawapatia rest all round about them. Walipata breakthrough. Wakakaa kwa amani, Wakakaa wakiwa wamerest, hakuna upinzani, hakuna kushindwa, hakuna vita za kila aina. Kuna watu hapa every time baada ya ushindi unapitia hali ngumu, unapitia maisha magumu, unakuwa na majuto such that ni kana kwamba tukikuuliza uwe mkweli, maisha yako yakoje, utasema maisha yako ni chumvi na sukari. Hakuna sukari. Yani ni mchanganyiko. You are always suffering something. You are always dealing with something. You have no rest. Breakthrough ikiingia, unakuwa at rest. Hallelujah. May you enjoy your rest this month. May you enjoy your rest this month. Katika jina la Yesu Kristo. Number 3, kukuwa na breakthrough ni acquiring relevant insight. It is knowing how to increase your efficiency. Ni kujua namna ya kuongeza ubora, namna ya kuwezesha mambo yako yaende vizuri. Ni kuwa na ufahamu, ni kuwa na knowledge. Kitabu cha Mhubiri sura 10 na mstari wa 10 inaongelea aina mbili ya watu. Inasema kwamba chuma ikiwa hakipati, basi nguvu nyingi inahitajika. Okay? Iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, lakini afaa kutumia hekima na kufanikiwa. Kwa hivyo yupo mtu ambaye anatumia nguvu nyingi sana kuishi, kuendesha maisha yake, na yupo mwingine anatumia hekima. Yeye hatumii nguvu nyingi, anatumia akili. Niliwaambia mfano wa huyu promoter wa Dondi, Don King, mbwana mmoja ambaye yeye anaangalia watu, anaona talents, anaona wanabondia ambao ni mahiri kabisa, anawaita, anawaambia mimi nitakutengenezea platforms, mimi nitakutafutia watu ambao utawadunda upate hela, na mimi nikikuandalia kitu kile basi unanipatia mgao wa this percentage. Unasign mkataba. Wewe unaenda gym, unanyanyua mavyuma, unatoka jasho na nini. Don King anavaa suit, anaenda anaongea na mapromota wengine, anasema mimi na bwana bondia uzito wake ni huu, tuingie wapi? Ana organize all that. Wewe ndiwe unayepigwa, lakini yeye anapokea posho yake baada ya wewe kupigwa. Na mmoja ametumia nguvu nyingi, mwingine hajatumia nguvu nyingi. I want you to know, in this life you are either using too much strength or you are using wisdom. Sasa wanaotumia nguvu nyingi, ayayaya, hawa watu unaona hata wako na muscles ya kutumia nguvu nyingi. Umewahi kujiuliza kwa nini CEO wa kampuni yeye anavaa suit, ana gari, anakalia kiti comfortable, kinazunguka, kuna simu, ana mtu anaitisha chai, alafu mwisho wa mwezi analipwa hela nyingi kuliko jamaa ambaye anabeba magunia. Anabeba magunia, anawekelea, amechoka kwanza, amekuja mchafu, hali chakula vizuri, yeye anaenda kula kwenye kibanda. Lakini huyu bwana anayetumia akili, anayetumia wisdom. Na no maana ninawaambia wapendwa, kubali kutumia wisdom. It is easier that way. It is easier that way. Hallelujah. Mabinti zetu wakishindwa kutumia akili, wanaamua kutuonyesha maungo yao. Wameshindwa kutumia akili zao. Tunasikia sasa, unasikia kuna beauty without brains. Kwa sababu mtu akiwa mzuri, ana uzuri wa kuonekana, lakini hana akili. Anafikiri akituonyesha manyonyo ndo atapata mtu wa kumuoa, si ndio? Ama akituonyesha mapaja yake, anafikiria sasa ndo hivi maisha yatakuwa mazuri. Sikilizeni, unaweza ukaishi on the platform of wisdom, ama unaweza ukatumia nguvu nyingi. Hallelujah. Hallelujah. Sasa usikwazike Caleb. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kama Caleb amebarikiwa sana. So kuwa na breakthrough ni kuhama hicho kiwango cha kutumia nguvu nyingi. Unaamua sasa kutumia wisdom. A few years ago walikuwa wanasema Bill Gates akiwa amelala anatengeneza $40 million akiwa amelala. Yaani wewe unafanya kazi ukiwa umelala, wewe kila kitu imekukugojea wewe uamke uhangaike. Lakini yeye alitumia akili, Microsoft nini iwe ni kununua ama nini, alitumia mtu mwingine, alitumia akili ku make sure kwamba imekuwa na jina yake, si ndio? So wewe until you get to that realm ya kutumia wisdom, lazima uendelee kusweat. Not everybody sweats to enjoy sweet. Wisdom, wisdom, wisdom ni muhimu sana wapendwa. Na ndio maana huwa ninashangaa mtu anaposema hakuna kazi. Hakuna kazi wapi? Ukikubali tu kufanyisha akili kazi, uiulize, what can I do? What can I do? What can I do? Akili itachangamka na utafanya kazi. Nimekuwa nikiambia wapendwa, wacha kutuambia sijui mambo ya passion yako. Wacha kutuambia sijui nini nini nini, sio career yako. Biblia inasema whatsoever your hands finds to do. Whatsoever. Ina maana unaweza ukapika kachumbari, unaweza ukauza uji, unaweza ukauza mhogo, unaweza ukaenda mashambani, unaweza ukaenda kwa car wash, unaweza ukauza mkaa, unaweza ukapika maharage na wali, unaweza ukafanya chochote. Ukichagua ndio unaanza kusema hakuna kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri wangu mimi nimefanya hizi kazi. So sio eti nawaambia vitu ambavyo nimepika kaimati na tubumunda, nimetembeza kwa watu, nimeuza carrot, nimeuza cabbage, nimeuza viazi, nimeuza viatu, nimekuwa conductor, nimefanya so many things. Nimeuza askari nguru. You see? So I'm that kind of a person. Kwamba mimi no amount of poverty can stop me. Ikiwa jembe ndio itasababisha umaskini uondoke, nitashika jembe. Ikiwa kuwa mtu wa mkono kwa mjengo ndio itanisaidia, I did that. Nimesukuma mawilbaro, nimetukanwa na mafundi, lakini najua jioni nitapata chakula. Sasa unakaa tu hapo hivi unasema neema ya Mungu itakutosha. Itakutosha wapi? Ni lazima tujue breakthrough is living a life where you are using wisdom. Receive that wisdom in the name of Jesus. Pokea hiyo hekima kwa jina la Yesu. Maana nyingine ya breakthrough, it is to accomplish your desire. Ni kutimiza matamanio yako. Na hakuna mtu hapa ambaye hana matamanio. Kuna mtu ana matamanio, wengine wanaita dream, ndoto zao, wana ndoto zao, wana nia, wana maazimio, wana mahali ambapo wanatamani wafike. Sasa kutimiza hayo matamanio ndio tunasema sasa umepokea breakthrough. Kitabu cha Mithali 13 na mstari wa 19. Mithali 13 mstari wa 19 inasema, the desire accomplished is sweet to the soul, but it is abomination to fools to depart from evil. Kwamba ukiwa na matamanio, ukiwa na desire, halafu itimie, sasa wewe umepokea breakthrough. Many people live with their desires unmet. Na maandiko yanasema hayo matamanio ambayo Mungu hakutani na yakiendelea kukaa bila kuwa met, huyo mtu anakuwa mgonjwa. It is my prayer, every one of your desires, may the Lord just make them come to pass. Make your desires come to pass. Hallelujah. That is breakthrough. Finally, maana ya tano ya breakthrough, it is to have an obstructed progress. Ni kuwa na favorable progress. Whatever you do just works. Unakuwa kama mti ambao umepandwa kando kando ya vijito vya maji, ambayo unapokea tu kile ambacho unachotaka. Umepandwa kando ya vijito vya maji, kwa hivyo misimu inakubaliana na wewe, chochote unachofanya kinakuwa. And this is my prayer for every one of us, kwamba the master of breakthroughs First Chronicles 14 verse 11. Mungu wetu anaitwa the master of breakthroughs, Jehovah Baal Perazim. Mungu ambaye ni Mungu wa mipenyo. Ukisoma pale ndo Daudi amuite Baal Perazim, alielewa Mungu ndiye anawapatia watu mipenyo, ndiye anayepatia watu breakthroughs. And I know some of you listening to me, you really want breakthrough. You really want to enjoy breakthrough. So we will be exploring principles, kanuni ambazo zitakuwezesha wewe ufurahie upenyo, ujue how to enjoy your breakthroughs. But before we get into all those principles, I would like you to know that prayer is very important. Very important. Unfortunately, watu wengi hawana moyo wa kuomba. Watu wengi hawataki kuomba, lakini wanataka matokeo ya kuomba. Sijui niwaambieje, so many people are suffering from the disease of prayerlessness. Wengi wanajua wanatakiwa kuomba. Wengine at a particular time in their life waliomba, lakini wengi hawakai kwenye maombi, hawafululizi kwenye maombi. Wanaweza wakaomba wiki moja, wiki nyingine wanaacha. Wanaweza wakaomba siku moja, halafu siku nyingine hawaombi. Na kwa sababu hiyo hawa watu hawawezi wakapokea upenyo. Ni kuonyeshe basi mambo yatakayoanza kutokea kwako ukikubali kuomba. Kabla tuangalie kanuni za breakthrough, kwanza ni kuonyeshe matokeo ya maombi. Matokeo ya maombi. What happens when people pray? Mambo ambayo yanatokea wakati watu wanaomba. Kitu cha kwanza, Yeremia 33 mstari wa 3. Wengi tunafahamu ile andiko. Niite nami nitakuitika na kukuonyesha mambo makubwa magumu ambayo hujawaza. Maanake Biblia inatuambia kitu cha kwanza, ukiomba you receive divine strategies and secrets from God. Mtu ambaye anakubali kuomba anakuwa na access. Ninaona media leo mnachelewesha, naona watu wanakaa wakiangalia angalia screen, changamka. Kwa hivyo tunaona divine strategies and secrets are revealed when people pray. Ukikubali kuomba, zipo mbinu, zipo siri ambazo Mungu atakufichulia ukikubali kuomba. Na mnajua every successful person alipokea siri fulani, na hizo secrets Biblia inasema tukiomba Mungu atakuonyesha. He will show you great and mighty things which thou knowest not. Manake ni siri, zipo sirini, lakini kwa ajili umeomba unaanza kujua. I have been a beneficiary. Ninakumbuka namna mara nyingi nimekuwa ninaombea mambo fulani, halafu ninasikia tu Mungu ananiambia pigia mtu fulani simu, pigia mtu fulani simu. Nikipiga ninapokea jibu la maombi ambayo nilikuwa ninatamani. Kwa sababu gani? Nimeomba. Wapendwa, usigojee kusikia kuomba, usigojee hisia zako zikutume kuomba. Jitume mwenyewe kwenye prayers, jitume mwenyewe, especially wanawake. Wanawake mumekirimiwa neema fulani ya kuomba. Ndio maana Yeremia anasema wapo wapi wa mama waombolezao, wailing women? Wako wapi watu ambao, wamama ambao watasimama kwenye mwanya na kuombea waume zao, kuombea watoto wao? Ni hatari sana kama uko katika familia ambao mwanamke especially haombi. Sina maana wanaume tusiombe, kwa sababu sisi wenyewe tumeambiwa wanaume twafaa tuombe pasipo kuzimia. Kwa hivyo na si tupo, ila maombi ya mwanamke sio maombi ya kawaida. Mwanamke kwa ajili ya tumbo la uzazi, maombi yake yanakuwa na mguso usio wa kawaida. Ndio maana Biblia inasema tuwaite hawa wanawake waombao ama waombolezao wajoini wanaume wagumu. Wakianza kuomba, wanaume wagumu wanapondeka bondeka, wanakubali kuomba. Tuko pamoja? Kwa hivyo uelewe, ukiomba, moja ya vitu ambavyo unakwenda kuvipata ni mbinu. Mungu anakupatia strategies, anakupatia mikakati ambayo itakupatia matokeo. Haleluya.
So wengi wetu hatuna mbinu zozote, hatuna siri yoyote. Kwa hivyo tunaishi maisha ya kawaida, tunafanya mambo vikawaida kwa sababu sio waombaji. Ukiomba utajua when you are supposed to do things. Ukiomba utaelewa nini ufanye wakati upi. Ukiangalia wako Mambo Nyakati wa Kwanza 14 na mstari wa 10, utasikia kwamba wakati ule, kwa sababu Daudi ni muombaji, anamuuliza Mungu, anamuuliza nipambane hii vita, je, utawaokoa hawa watu kutoka kwangu? Naye Mungu akamwambia go up for I will deliver them in thine hand. Unasikia Mungu anamwambia Daudi, sawa, nenda, kwa sababu mimi nitakuwa nimekutangulia, nitakupatia ushindi. Asingeliomba angetegemea military power kwenda kupambana, alafu angepigwa. Kuna vitu tunashindwa sio kwa sababu tutakuwa tushindwe, tuliacha maombi nyuma. Pray, pray. Kubali kuomba mpendwa. Najua nimeandika kitabu hicho Pray or Become a Prayer, lakini jambo la ajabu watu hawataki hicho kitabu cha maombi. Waombezi wachache wamekichukua. Wengi wakiona pray wanasema hapana, wacha nichukue favor. Kwa sababu maombi ni kazi. Maombi sio mchezo. Kama sasa tumesema kesho ni mfungo. Kila mtu yuko busy. Matumbo ya watu yamesha tayari waambia usininyime chakula kesho. Kwa hivyo already unakuta yupo mtu ana shida lakini tumbo imemzuia. Just 12 hours imemzuia. So yule mtu breakthrough na yeye mnapishana hivi. Number 2, ukiomba reconciliation with God and access to his mercy. Unapatanishwa na Mungu kwa namna ya kwa njia ya maombi, na unapokea rehema. Unapokea rehema ukikubali kuomba. Wapendwa wa Mungu, ninajua maombi ni kazi. Ninajua wakati mwingine unajua umo ndani unatakiwa uombe, lakini ukianza kuomba unasikia makelele ya kila kitu. Mwili wako unakuzushia, mara unakukumbusha sijui hujafunga mlango, mara unakukumbusha kuna simu huja call, mara inakukumbusha kuna SMS, mara inakukumbusha ama dirisha hujafunga. Unatoka kwenye maombi unaenda unafunga, na ukishamaliza hautarudi kwenye maombi. Sikilizeni, hakuna maombi mepesi. Prayer is a choice, not a gift. Did you hear that? Maombi ni chaguo, sio kipawa. Kuna watu wanasema mimi sinaga grace ya kuomba. Hakuna kitu kama grace ya kuomba, ni uamuzi wa kuomba. We hauna. Umeamua kutofanya uamuzi wa kuomba. Lakini ninajua zipo shida zikikukuta utakubali kuomba. Sasa mimi nakushauri usigojee shida, anza mapema. Ukienda hapa Lanet Barracks utakuta wanajeshi wanafanya mazoezi kweli kweli. Hawagojei vita itokee halafu waanze mazoezi. Mkristo wa kweli anajiandaa mapema. Ole wao waliomo kwenye familia ambao hamna mtu ambaye ameweka akiba ya maombi. Oh, wacha nirudie tena. Ole wake huyo mtu ambaye yumo kwenye familia ambapo hakuna prayer deposit, kwa sababu wakati yule mtu atahitaji kuvuka na hakuna akiba ya maombi, yule mtu hataweza kuvuka. Ndio maana hatuombi kwa ajili ya shida ya leo. Tunaweza tukawa tunaombea mambo yatakayotokea 50 years ahead, lakini tunaweka akiba ya maombi saa hizi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajiandaa mapema, unajiandaa mapema ili ikifika saa ya kumanifest unavuka. I want to challenge every one of us. Begin to make prayer deposit for yourself. Make prayer deposits for your future. Make prayer deposit for your children, for your grandchildren, for the church, for the nation, and so forth. Hallelujah. Ninaamini moyo wangu wa maombi ulizaliwa baada ya kuwa ninamsikia mamangu akiomba. Yule mama alikuwa anaomba miaka ile nilikuwa kadogo. Ndio maana ni vizuri unapoomba, omba ina wewe unasikika. Wacha kuinamisha kichwa.
Hatujui ama ni njaro tu natufanyia ama nini. Omba tusikie unasemaje. Unamwombea mume wako, mwambie mama, naomba nikuombe kabla hujaondoka. Baba, weka hekima ya Suleimani ndani ya mume wangu. Organize hatua zake, hakuna mtego utakaye mnasa. Maadui wanaoshindana, wanaompinga, e Bwana wachanganye, wapishe. Mbariki kazi ya mikono yake. Mume wangu asiwe maskini, mume wangu asishindwe, mume wangu afanye maamuzi sahihi katika jina la Yesu. Malaika wa mwezi huu andamana na mume wangu. Hiyo ni tofauti na wewe kuinamisha kichwa. Acha tuombe. Tuko pamoja? I want to challenge you wapendwa. When you pray, unapatanishwa na Mungu. You are no longer an orphan. Haui peke yako. Na ndio maana yeye aliye mbali, yeye ambaye anajihisi kana kwamba hajaokoka, akiomba anakuta friction ya humu ndani imekwisha, anasikia kuna amani kati yake na Mungu. Ndio maana Biblia inasema Waebrania 4:16, let us therefore come boldly to the throne of grace that we may obtain grace to help in time of trouble and so forth and so forth. Ni muhimu sana tujue kwamba ukiomba ndio sasa unapatanishwa. Iwe we ni mwenye dhambi ama sio mwenye dhambi, ukiomba unapatanishwa na Mungu. Number 3. It's my prayer somebody is going to be reconnected to the prayer room today and throughout the rest of the year in the name of Jesus. Wengi mumeachana na maombi. Wengi tumeacha maombi kabisa. Tumezila kuomba kwa sababu labda tumekuwa tukiomba halafu hamna majibu. Unaomba lakini haupati answers. Kwa hivyo umezalisha doubt, umekuwa discouraged, umekuwa disappointed, hauna nguvu ya kuomba. But today I pray something iwe germinated in your system. Uanze kuomba mpendwa, kwa sababu kuendelea kwako kunategemea sana maombi yako. Ushindi wako unategemea sana maombi unayoomba. Ulinzi wako unategemea maombi ambayo unaomba. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So number 3, ukiomba you can affect spiritual doors and opportunities. Unaweza ukabadilisha mifumo ya mambo inayoendelea karibu na wewe. Ukiangalia Yakobo 5 mstari wa 17 na 18 utasikia kitu cha ajabu sana. Pale Biblia inasema Elia aliomba kwamba kusiwe na mvua hadi atakaposema, na kwa kipindi cha miaka 3.5 hakukuwa na mvua. Akarudi tena kwenye maombi akaomba, alafu mvua ikanyesha. Ina maana kuna vitu hutapata kwa sababu hujaomba, na kuna vitu utapata ukikubali kuomba. Vile vile ina maana hivi, wewe usipoomba yupo mwingine anayeomba, na huenda maombi yake akakutesa. I mean, Elia aliomba mvua isinyeshe na watu wakakosa mvua kwa sababu ameomba. Kuna vitu huenda haviji kwako kwa sababu wewe ulikataa kuomba, lakini mwingine akaomba na maombi yake ndio yanayotawala. Are you listening to me? Ndio maana ni vizuri tuwe makini mno. Saa 11 kwa wale ambao mmekaribia misikiti, mnasikia kuna mtu anaadhini mapema. Anachukua mkeka wake, anaangalia machweo ya jua, anaanza kupiga maombi. Wewe unafikiri anakuombea ufanikiwe? Nakuuliza, unafikiri anasema mpendwa ufanikiwe sana wewe? Wewe unafikiri anasema eti wewe sasa watoto wako wawe na ushindi? Kwanza wewe ukisikia hivi unasema hawa wanatuamsha bure, unavuta blanketi, unageuka the other side. Si ndio? Alafu unategemea katika ulimwengu huu wa mwili eti muweze kushindana na mtu ambaye aliamka saa 11 na anapiga maombi 5 times each day, 5 times. Wewe unachoombea ni chakula tu. Hiyo tu ndio unajua kuomba, na unakasirika sana mtoto wa kila kabla hujaomba. Unaombea chakula ni tayari kipo.
Unakiombea nini? Kula. Kingekuwa kipo ndo unaomba tungekuelewa, lakini tayari kipo za kwenye sahani. Ukitaka maombi ya kumaanisha, pray in advance. Wapendwa, nimekuwa nikuwafundisha kuhusu spiritual warfare. Tumo katika vita ya kiroho. Usije ukafikiri kila mtu anakupenda. Umesikia waheshimiwa wanasema wana believe in the covering. They have an understanding. Kuingia kwenye shughuli ile unahitaji ulinzi. Na ule ulinzi unakuja kwa maombi, kwa dhabihu, kwa kujificha na kujitupa kwa Bwana. Haleluya. Sasa hawa wamo kanisani, wamekuja madhabahuni. Kuna ambao hawamo kanisani, wao wanatafuta mkarumanzila mmoja ambaye anawaambia wafunge shanga fulani. Sasa madhabahu yenye nguvu ndio inayotawala. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu katika hii madhabahu tunalitia jina la Mungu wa Israeli aliye hai, na ushindi utakuwa fungu yenu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. So wapendwa, wacha kuzembea maombi. Wacha kuzembea maombi. Wengi mmefungua biashara ambayo hata mkuombea. Na on top ya kutokuiombea haukuitolea sadaka. On top ya kutoitolea sadaka unaifungua ukiwa umechelewa. On top of that hauwezi ukafunga kwa ajili ya Mungu. Itafanikiwa namna gani? Zipo kanuni katika ufalme huu wapendwa. There are principles. This is a kingdom governed by principles. Na ukivunja zile kanuni, hata kama umeokoka namna gani, utaishi kana kwamba Mungu sio baba yako. That is why I want to challenge us in this month of breakthrough causing prayers. Tuwe na utayari. Tuwe na utayari. Hallelujah. Wa kuingia kwenye breakthrough. Number 4, ni nini kinatokea watu wakikubali kuomba? Ni humbling restoration. Urejesho usio wa kawaida. Yoeli 1 mstari wa 13 hadi 14. Tukikubali kuomba, kuna watu wataingia mirejesho isiyo ya kawaida. Kwa sababu wapo watu walikuwa viwango fulani, wameshuka, wameshuka, wanazidi kushuka. Unashindwa, huyu mpendwa ataota mbawa tena? Ni kweli Samsoni nywele zake ziliota tena, lakini wapo watu hapa ukiwaambia nywele zao za kiroho zitaota tena, hawaoni namna ya kurejeshwa. Lakini leo ninapenda niwaonyeshe, kama unatamani urejeshwe, urejeshewe mamilioni uliokuwa nao, urejeshewe umaarufu uliokuwa nao, urejeshewe nafasi na opportunities ambazo ulipoteza. Maombi ndiyo njia inayorejesha. Biblia inasema kwamba inasemaje? Jikazeni mkaomboleze, enyi makuhani, pigeni yowe, enyi wahudumu wa madhabahu, njooni mlale usiku kucha katika magunia, enyi wahudumu wa Mungu wangu, kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiwa katika nyumba ya Mungu wenu. Mstari wa 14 inasema kitu cha ajabu. Mstari wa 14 inasema takaseni saumu. Manake muamue kujoin fasting ya kesho. Iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu na kumlilia Bwana. Wamesoma by the time inafika chapter 2 verse 25, unasikia kwa ajili wameomba. Biblia inasema sasa miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu na parare, unaambiwa sasa itarejeshwa. Yani if you pray, even wasted years, it can be recovered. Oh, I know somebody has wasted 10 years, but God can restore the 10 years miracles into 1 month in the name of Jesus. Oh, ninaombea mtu ambaye anahitaji urejesho wa afya, wa jina. Wengine mrejeshewe fedha, wengine opportunities. Ninaomba huyu Mungu wa urejesho akurejeshe, akurudishie kwa jina la Yesu. Hallelujah. Unaweza ukawa uligraduate au kupata kazi, miaka ikapita, miaka ikapita, alafu Mungu akaamua kukurejeshea, anakupatia tu ki opportunity, toa, unapata kazi yenye una overtake wote ambao ulikuwa unawaona kule kwa mbali, kwa sababu Mungu wa urejesho ana uwezo. Na I pray for you this month, somebody's restoration is going to become official. Urejesho wako na uachia kwa jina la Yesu. Number 5. Kitu kingine ambacho kinatokea watu wakikubali kuomba ni stamina and empowerment. Unakuwa na msuli, unakuwa na uwezo, unawezeshwa. Yuda 1 na mstari wa 20. Biblia inasema Yuda 1 na mstari wa 20 inasema, but ye beloved, ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika roho. Kwamba mtu ambaye anaomba anajijenga. Ina maana kama wiki hii kwa mfano umepata message ilikubomoa, umekutana labda mume wako ama mke wako aliamka na mamuda ambao hauyaelewi yametokea upande gani, unashindwa ni kucheka, ukicheka anakuangalia na kijicho cha kukuuliza what are you doing, ama hata anakupatia chakula ama anakuangalia. Unajua niliona kakitu kalinichekesha sana kwenye hizi memes wanatengeneza, wanaonyesha mwanamke anavyomuona mume wake akikosa pesa. Wangapi mmeona kwa kakadudu? Unakuta kisura fulani wana change sura ya mwanaume kama hana hela. Eti sisi uzuri wetu ni wallet. Kama wallet iko empty, anakuangalia naona kama nyani iko mahali pale. It is my prayer today kwamba wewe utajijenga. Kama umebomolewa bomolewa in the course of the week, labda una boss katili kama Laban ambaye alikuwa anabadilisha mshahara wa Laban wa Yakobo ovyo ovyo. I pray you understand when you begin to pray, any deconstruction yenye umefanyiwa, any demolition by words, by comments, by remarks, when you pray unaponya hivyo vidonda ambavyo umetiwa na watu. Hallelujah. Hallelujah. Labda umekutana na mtu anakuambia, hey, umenenepa. Sasa unaambiwa umenenepa, haujakula chakula kwake, lakini anasumbuka eti umenenepa. Si ni mwili wako? Mwili umekondeana mpendwa, kuna shida gani? You know, there are people wanatoa ma comments bila kufikiria. Bila kufikiria. So zinabomoa utu wako wa ndani. When you begin to pray, Biblia inasema you build yourself. Unajijenga. Hallelujah. Ndio maana wakati unajisikia umekuwa mnyonge, umevunjika moyo, ukijiingiza tu mahali separate, uanze kumwambia Mungu, nimekuja, ninapitia hii hali, sielewi nifanyeje, lakini wewe ni Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu unanipenda, mimi ninakupenda, lakini sina nguvu. Oh Bwana nisaidie, e Bwana nirehemu, e Bwana niinue, e Bwana nitengenezee njia. Ukiomba yale maombi tayari unaanza kujijenga. Na ndio maana every time after prayer unajisikia you are strong. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So you build yourself. Hallelujah. And then number 6, prayer is a burden reliever. Maombi yanatua mzigo kutoka kwenye mabega yako, unakuwa mwepesi. Waraka wa kwanza wa Petro 5 na mstari wa 7. Ukikubali kuomba, mizigo tuliyobeba hiyo inahama. Unamkabidhi Mungu, unamkabidhi Mungu, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Biblia inatuambia kwamba kuna mafadhaiko, kuna mizigo, kuna shida ambazo tumezibeba, na njia ya pekee ya kuhakikisha hizo fadhaa zinaondoka kwako ni kuomba. Ni kuomba. So unaona mtu ambaye jana ametukanwa, jana ameambiwa ni bure, juzi ameambiwa hata asiwahi kupiga simu, alafu kesho kutwa amepigwa block na watu watatu wamemblock. Yule mtu anabeba hii mizigo yote. In the meantime landlord anamtukana, mwalimu anamwambia chukua mtoto wako, mume wake Anasikia tayari ameanza kucheka na wanawake wengine. Yule mtu ana mizigo mingi sana, hawezi akaibeba peke yake. Yule mtu akikubali kuomba, fadhaa zake zote anamtwika Bwana, anakuwa mwepesi. Usipofanya hivyo, muda sio mrefu tunaanza kuona unaanza kujimanage na tembe za ulcers. Muda si muda tunasikia pressure imekugonga. Muda si muda kisukari kimekufuata. Muda si muda amnesia, unakaa ukisahau sahau. Mara tunaona una mahasira yasiyoeleweka kwa sababu umebeba mizigo mingi. Kuna watu wamekaa kama hawa maresla in the spirit muscles, kwa sababu mizigo yenye umebeba wewe, umebeba tangu ukiwa primary, ukabeba ukiwa secondary, ukabeba ulipoolewa, ukabeba ya kazini, ukabeba majirani, ukabeba ya watu ambao mlikuwa shule pamoja. You are not free. Na bahati mbaya siku hizi tunaishi na watu ambao wanapenda kutumia wengine. Kuna mtu atakutumia akitosheka anakudrop, anakutumia akitosheka anakudrop. Hiyo maumivu yote yale ukitaka yaondoke, pray. Cast your cares, cast your cares unto the Lord, cast your burdens unto the Lord, for he cares for you. Hiyo ndo njia ya pekee ya kuwa na nguvu. Prayer is compulsory, wapendwa. Sasa umeona, ndo maana hawezi ukatuma SMS unasema apostle niombee. You need to pray. Wewe binafsi unabidi ujiombee. Yes, I pray for all of you. I wish ungenisikiliza nikuwaombeeni. Usikie tu ninakuombea mambo gani, ungeshangaa. Lakini maombi yako binafsi yana umuhimu wake. Number 7, reinforces your protection from evil men and evil powers. Ukikubali kuomba, unaimarisha ulinzi wako kutoka kwa maovu na waovu. Samueli wa kwanza 19 mstari wa 18. Pale utasikia kwamba Daudi amekimbia akaenda kwa mchungaji wake kule Rama, na alipofika pale akakuta maombi yameinuliwa kweli kweli, na kuna kikosi kilikuwa kimetumwa kimkamate, lakini kwa sababu ya mazingira ya maombi, Biblia inasema kile kikosi kilipokuja kikawa converted, kikasahau their mission was to arrest. Prayer changes things. Prayer changes things. Na mi wala siseme uombe kama mimi, sisemi kwamba ukeshe usiku kucha ukiomba. But just pray. Just pray. Just pray. Iwe utatumia dakika 20 ama saa moja, just pray. Make sure there is not a single day yenye inapita bila wewe kukubali kuomba. Hallelujah. I really wanted to know kwamba Mungu huwa ananisikia. Na nikaanza kuombea vitu. Siku moja kaka yangu ndiye alikuwa ananilipia school fees, lakini mke wake alikuwa kisirani kweli. So kakangu akaamua hata nilipia. So mimi sikuwa na mtu mwingine isipokuwa ndugu yangu wa kunilipia shule. Nilikuwa form 3 that term. Amekataa. Na mimi ndo nimeokoka kweli kweli, mimi ndio Bible study coordinator shuleni. Napiga maombi na vibrate pale masaa matatu, ninasikia kama dakika 3. Alafu imetokea hivyo. Nikasema Mungu, mimi ninajua sitakaa nyumbani. Lazima maombi yangu yajibiwe. Sitakosa school fees. Mungu utasema na yeye kwa sababu nimesingiziwa mavituko ambayo sijafanya. Lazima uonekane. Nikaomba, nikaomba. Alafu Mungu akaniambia, alinipatia andiko ambalo nilipata ujumbe kwenye Proverbs 6 from verse 1 and 2 pale. Biblia inasema kwamba kama umesingiziwa maneno ya kinywa chako yamesababisha uanguke kwenye mtego fulani, nenda omba msamaha. I did literally vile niliposoma ile andiko. Nikaenda Nikakubali masingizio yote, nikasema ni kweli, pamoja na kwamba nilijua sio kweli, na nikaomba msamaha. Nilipomaliza tu akauliza school fees ni ngapi, kapiga check pale. Nikasema, so God can answer prayer. Nikasema kumbe Mungu anajibu maombi. I'm telling you, mimi nimeombea vitu vingi sana. Mke wangu Pastor Grace, nikagundua yeye hali mayai. Nikachanganyikiwa, anawezaje kushindwa kula mayai? Nikamwambia wewe hapana, hivi ni vitu vizuri vya ufalme, unatakiwa uwe unakula mayai. Nikamwombea, nikamwambia kwa jina la Yesu, pokea appetite ya kulaga mayai. Aliendelea kula mayai until the end. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeacha kula nyama, lakini kwa ajili ya ulafi. So kuna wakati nilikula karibu ziniue. So nikazichukia, nikaachana nazo. So nikakaa miaka, nikaa 10 years. So after nimemwombea amekula mayai, akaamua sasa naye kuniombea nile nyama. Na mpaka leo ni kukosa zinakosa. When you pray, God answers. But most importantly, una reinforce protection from evil men. Believe you me, kuna maovu mengi. Biblia inasema kuna mshale. Kuna mshale ambao huwa unapita mchana. Mchana. Yaani si sasa hivi tuko kwenye huo mchana. Eti kuna mshale unapita. Ule mshale unakuvuka. Wewe hata utambui. Kwa sababu kuna ulinzi ambao Mungu ameweka around you, haujawahi kunotice. There is an arrow that flies by noonday. Alafu usiku Biblia inasema there is a terror that terrorizes people at night. Na wewe unaingia unalala usingizi kabisa kweli kweli, unaamshwa na alarm. Wewe hauelewi kuna protection ambayo Mungu amekupatia. I want you to know, prayer ndio inazidisha huo ulinzi. Wakikutegea mitego, unakuta kabla wewe hujafika pale ule mtego umefiatuka wenyewe. Wewe unapita as if there was nothing. Wanagojea wasikie huko hospitalini, wanakuona bado unadunda, wewe unaendelea tu na maisha. Kumbe kwa ajili ya maombi ambayo yanaendelea kwenye maisha yako. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I need to encourage you, brethren. Embrace prayer. Kubali maombi. Kama hutakubali vitu vingine, kubali prayer. That is why prayer is one of the pillars of this commission. Prayers. Prayers. Mimi ningefutwa kazi ya kuhubiri, kazi ambayo siwezi nikapenda kufutwa ni kazi ya maombi. Mimi am a product of prayers. I can tell you for sure. Mimi niko hivi kwa ajili nimekubali kuomba. Niliwaambia nimelengwa na uncountable witches and wizards. Wamenitafuta kwa njia zote, wakijaribu kuniua, wakijaribu kunifanya vitu. Na because of prayer nimefika mahali niko. Don't casualize your life. Otherwise you're going to become a casualty. Kubali kuwa serious na prayer. Vile unajiwekea timetable kwamba wewe chakula chako ni saa fulani, sasa ongeza timetable ya maombi kwamba this time ni time ya prayer. David was a king na alikuwa anaomba 3 times a day. Daniel was a very very senior strategic planner wa Babylon, lakini naye bado aliomba 3 times. Sasa kama mtu mwenye anahitajika na serikali kiwango kile alikuwa anapata nafasi ya maombi, wewe unataka kutuambia wewe uko busy sana kuliko Daudi? Daudi aliomba 3 times na akapraise 7 times every day. So I need you to change, wapendwa. This is your month of breakthrough. Now if you're going to enjoy breakthrough, just follow, fuatilia haya mambo ambayo ninakuambia na utaona vile Mungu atakavyofanya. Finally, number 8, ukiomba you will move God To send rescue or answers. Ukiomba ndo unasababisha Mungu ajibu maombi. Mathayo 18 mstari wa 19, Biblia inasema popote wawili au watatu mtakapokubaliana kuhusiana jambo lolote, Baba wa mbinguni atajibu. Wakati Yakobo alikamatwa na Herode, Biblia inasema alikatwa kichwa. Na punde tu Yakobo alipokatwa kichwa, Herode akaona hilo jambo limefurahisha Wayahudi, wakamkamata Petro ili naye akatwe kichwa kesho. Lakini kanisa, Matendo 12 mstari wa 5, Matendo 12:5, kanisa likaamua kumwombea Petro, halikumwombea Yakobo. Kwa hivyo Yakobo hakusaidiwa, Yakobo kichwa chake kilikatwa. Lakini Petro aliombewa kwa juhudi na kanisa. Malaika alienda akamtoa gerezani. Yamkini kuna watu hawajaondoka kwa sababu maombi yao hayajajaa vizuri. Yamkini kuna hali ambayo haijakuacha wewe kwa sababu maombi yanayohitajika kukutoa ni machache sana. And that is why we need to be bold. Tunahitaji tujitie nguvu ndani ya Bwana, tujisukume zaidi, tukubali kuomba. Hallelujah. Prayer for rescue. Prayer for rescue. At least Petro alikuwa na kanisa lilimwombea. Paulo na Sila hawakuwa na mtu wa kuwaombea, ilibidi wajiombee. Na malaika bado akaja akawatoa. Ina maana kama hauna watu wa kukuombea, jiombee pia. Pray for yourself. Pray for yourself. If there is anything I desire to impart in everyone is the power and the heart for prayer. Ukubali tu, Mungu tu akupatie moyo wa kukubali kuomba. I have prayed so many times. I've prayed in hospitals. I've prayed in beds of sick people. And I've seen God answering prayers. I want to encourage you. Usichoke kuomba. Jitie moyo mpendwa. Jitie moyo mpendwa. Ukubali kuomba. When you pray, things happen. When you pray, things happen. Sijui ni mambo gani yametegwa kinyume na wewe mwezi huu. Lakini today, we're going to have a few moments of prayer. I am trusting the Lord as we agree in prayer kwamba hayo mambo ambayo yamepangwa yakiwa kinyume na your vision, na your desire, your family, on this mountain there shall be deliverance and holiness, and the house of Turning Point Church, they shall receive their possession. Naomba tusimame wote. Just stand everybody. Jumapili tutaweza kuangalia moja ya kanuni au kanuni kadhaa zinazosababisha maombi yanakuwa na breakthrough, yanakuwa na majibu. The best way to begin prayer is by repenting. The best way to begin prayer ni kutubu, kwa sababu haujakuwa ukiomba unavyotakiwa kuomba. Ukiangalia level ambayo Mungu anakupeleka na maombi ambayo unampatia haviendani. Maombi yako ni madogo sana, hayawezi yakabeba the great destiny that you carry. So I need you to lift up your hands and begin to pray a prayer of repentance before God. Tubu kwa sababu hujakuwa ukiomba maombi ya kutosha. Tubu kwa sababu ya mambo ndani ya moyo wako ambayo unajua hajakaa vizuri. Mwezi huu wa breakthrough, mwambie Bwana uko tayari. Uko tayari. Hautakubali, hautaruhusu uvivu, hautaruhusu uchovu, hautaruhusu excuses. Pray everybody. Oh Father, we repent before you. Baba, tunatubu kwa kuzembea kwenye maombi, kwa kulegea kwenye maombi. Baba, tunatubu kama kanisa kwa kuachilia Hii nafasi ya wao kuwa waombezi, unatafuta mtu atakayeomba lakini unakosa kwa sababu hatujakuwepo. Tumetumia excuses, tumetumia sababu nyingi za kukwepa prayer chambers, but today we repent, we repent prayerlessness. Tunatubu, tunatubu kukataa maombi, kuchoka kuomba, kuvunjika moyo eneo la maombi. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, tunatubu kwako kwa damu ya Yesu, tusamehe, tutakase, tunaita rehema, tunaitisha rehema Bwana, turehemu, turehemu e Bwana, tusaidie. Umetupatia hii kweli ambayo imetuweka huru. E Bwana, tunaomba turejeshe, turejeshe, turejeshe sasa kwenye eneo la maombi, turejeshe, tupe moyo wa kuomba, tupe moyo wa kuomba. E Bwana, tupe moyo wa kuomba. Endelea kuomba, usinyamaze. Jiombee mpendwa. Hiyo familia yako inahitaji akiba kubwa ya maombi. Hiyo biashara yako inahitaji akiba nzuri ya maombi. Hiyo kazi yako inahitaji akiba ya kutosha ya maombi. Usinyamaza mpendwa, jiombee. Mungu anasikia maombi. Mungu anajibu maombi. Endelea kuomba, usinyamaze. Holy Spirit of God. Holy Spirit of God. Ninapenda uombe sasa kitu cha pili. Ninapenda uombe ukavu. Dryness, spiritual dryness. Kwa sababu wapo watu Roho wa Mungu amekuwa akiwaambia muombe, lakini humu ndani umekauka. Unasikia kabisa kabisa kuna ugumu, kuna ukavu ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana alainishe. Mwambie Bwana anyesheshe mvua ndani ya moyo wako. Alainishe moyo wako. Ukubali kuomba kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana ashike mkono wako, akuongoze into the prayer chamber, akuongoze into the prayer chambers. Haya mambo yote nimewafundisha yatafuata wewe ukikubali kuomba. Oh God, oh God, that dryness in our hearts, roll it away now, roll it away now, roll it away now. God, I pray, roll away the dryness, the dryness. Oh God, release fresh oil. Lubricate the hearts of your people. Lubricate the hearts of your people for prayer, for prayer, oh God, for prayer, oh God. Empare salora, elande sala brugari, lene sazalo zaloza, empeligaratalude, maroda gigandi zambro ketula, rihasiala mantile, mihashi faliha haliba, imrogi gaga, zaza zila rusa baru, libroledo tiakasia, rishantamina liparadobi, leporosoroto, reporata rapalia. Oh God, release the heart of prayer. Release the heart of prayer. Release the river, rivers of living waters. Let them flow. Let them flow. Let them flow. Shani Masadabados. Rembrogeziana Mazaya. Oh Shandarabos. Oh yes, Lord. Thank you, Lord. Holy Spirit. The number 3 prayer, just ask for the Holy Spirit to come upon you. Una mambo yamekulemea na huwezi ukayashinda kwa nguvu zako, lakini Roho Mtakatifu anaweza kashuka juu yako ukapata mzigo wa maombi kuliko hapo nyuma. Mwite Roho Mtakatifu sasa.
Mwite Roho Mtakatifu akusaidie. Yeye ndiye anayeomba kwa kuugua ambako hawezi wewe. Warumi 8:26 inasema yeye ndiye anayetusaidia. Yeye ndiye anatusaidia maombezi. Yeye ndiye anatusaidia kuomba vile inavyotakiwa. Kwa akili zako unaweza ukashindwa, lakini Roho Mtakatifu akija juu yako atakusukuma kwenye maombi, atakusukuma usiku wa manane, atakusukuma mchana, atakuwezesha uombe hata muda mrefu. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie tu, anaweza akakusaidia. Holy Spirit, Holy Spirit, you are the one that knows how to pray. Zanemesa paloto radabos rekarabalabagande. Oh, to Jesus I surrender. Oh, to Him I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily. All to Jesus.
Oh, to Jesus I surrender. Oh, to Everything I give to you. I surrender all to you. Everything I give to you. Withholding nothing. Holding nothing.
Kama unahitaji maombi kwa ajili ya ku move forward, just come forward.
Withholding nothing.
Just come forward as we worship.
Holding nothing.
Just come forward.
Holding nothing.
Unahitaji maombi, njoo hapa mbele.
Oh, withholding, withholding nothing.
Okay.
Withholding, holding nothing.
My life is not mine.
My own. To you I belong. I give myself, I give myself to you. Oh, my life is not my own. To you I belong. I give myself, I give myself to you.
One more time, my life is not my own.
My life is not my own. To you I belong. I give myself, I give myself to you. Yeah. I give myself away. Oh, I give myself away so you can use me.
I give.
Give myself away.
Oh, yes.
Oh, I give myself away so you can use
Oh, God. Can I request everyone to just kneel down as you make these prayers, please?
Thank you, Jesus.
Nikuombe tu upige magoti. Kuna level ambayo namwamini Mungu akufikishe katika mwezi huu. Sio mwezi ujao, mwezi huu. Kipo kitu kukuhusu ambacho natamani tu Mungu abadilishe, kwa sababu kuna mahali unatakiwa ufike, lakini kwa namna ambavyo umekuwa hauwezi ukafika. Katika ibada hii natamani Mungu arekebishe hayo mambo ambayo hayajakaa vizuri ndani ya moyo wako. Natamani Mungu arekebishe huo mtizamo ambao unao ambao unakuchelewesha. Oh, this is your month. You must move forward. You must move forward. So endelea kujiombea, endelea kujiombea. Mimi naungana tu na wewe. Mimi naungana tu na wewe kwa imani. E Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, sawa sawa na neno la mwezi huu. Ni mwezi ambao utafanya maombi yenye upenyo. Ninaomba haya maombi ambayo tunaomba sasa hivi yawe ya kwanza kutuhamisha, kutuondoa mahali tulipo, tuingie level nyingine, tukusikie kwa upya, tujue njia ya kuifuata. E Bwana, hiyo mzigo ambao umewekwa, umekuwa katika maisha yetu, hayo mambo ambayo yamelemaza eneo la maombi, e Bwana, fanya operation sasa, fanya operation sasa ndani ya maisha ya huyo mpendwa, ndani ya maisha ya huyo familia. Do an operation, do a quick operation now in the name of Jesus. E Bwana, wabadilishe, wabadilishe wanao, tubadilishe wote kwa jina la Yesu. Mito ya maji, mito ya maji ya maombi ianze kutiririka, ianze kutiririka sasa ndani ya maisha kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Roho ya maombi irudi ndani ya kanisa, roho ya maombi irudi katika hiyo familia, roho ya maombi ingie ndani ya kila mtu kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, wanao wanapotoka kwenye magoti yao, mkono wako usiondoke juu yao. Mkono wako e Bwana usiondoke juu yao. Wanaponyanyuka kutoka kwenye magoti yao, mkono wako unaoimarisha, unaowezesha, unaotia nguvu uwe juu yao sasa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba unaweza kusimama sasa. Mkono wa Bwana uwe juu yako, kuwezeshe sasa kuingia into a realm of prayer that you didn't know before.
Ninarudia tena, mkono wa Bwana uko juu yako. Utaanza kuomba kwa namna hapo nyuma ulikuwa unashindwa. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Wengine mtakuta mnaomba kwa machozi sana. Lia hayo machozi. Biblia inasema machozi ya wateule yanapokelewa kwenye bakuli, halafu yanafukizwa kama uvumba mbele ya Bwana. Kwa hivyo ukihisi kuomba na kwa kulia, do it. Hayo maombi yana nafasi hapo. Biblia inasema Mungu aliona machozi ya Hezekia akamwongezea 15 years. So usije ukajizuia. Wewe endelea tu kwa maombi. And I pray that that grace haitakuwa temporal, haitakuwa kati ya ibada hii, itakuwa throughout your life to the glory of God. So I bless you today in Jesus' name. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Asante. Labda uko hapa na hujampokea Yesu, haujaokoka, ama ulikuwa umegairi na ungependa kurudi kwa Yesu. Ni vizuri tumpatie mtu wa namna ile nafasi. Uko hapa haujaokoka na ungependa kuokoka. Kuna mtu wa namna hiyo? Ungependa kuokoka? Amen. Ninaamini Yesu anaendelea kutusaidia. Tomorrow we have fasting program. Tomorrow Tuesday and Wednesday. Wednesday communion service. Ninaomba ukishindwa kuja the whole day, just come an hour. Njoo mjibwage huku. Kuja uko umejifunga mashuka. Kuja na mkeka wa kwako. Jitandaze mahali hapa. Liitie jina la Mungu. Mwambie lazima maisha yako yabadilike. Lazima kazi yako ibadilike.
Amen.
These 3 days, let them be breakthrough days for everyone.
Amen.
In Jesus' mighty name.
Amen.
The Lord bless you. The Lord lift you.